For what reason? Kuria ameongea, nimeona ametoka nje kidogo. Si mimi ni baba ya hapa? Nimemwambia hapana, pana kasa watu sana, enda polepole. Sio, si kazi yangu hiyo. Ukikiona mwana ni akwenda kunira kanua ithigithĩ ndũgũkĩmwĩra gwĩka mahĩtia ti ũru ndũgwĩka atĩa? Lakini sasa mimi nikiwa kiongozi ya area hii, mimi naweza wachilia ati huyu Kuria ahangaishwe? You people, you don't understand this region. You press people. I saw you put a big headline, mnaweka picha yangu hapo na ya Kuria. Just adjust that photograph. You put the two photos together. That is our story. That's the way we are. We are united in this region. Hamtujui nyinyi. Ni kutuona tu mnatuona. We are one people. And as long as our interests are threatened, we are one. Katiguo andũ aitũ? Katiguo? Eh? Na niĩ nĩ mũĩ. You know my stand. This community, I mobilized you to a man to vote for President William Ruto. Kazi yangu ni mbili. Kusaidia William Ruto aongoze Kenya, Kenya iende mbele. Kazi ya kwanza. Kazi ya pili, kuunganisha na kuchunga interest ya Mlima Kenya. That's my job description. And I know my job. I don't need anybody to tell me. My job is well cut out and I understand it. And we are good. Na if there is a problem, nitamwambia na hakuna shida. We are united. Serikali ya William Ruto iko imara. Tuko na shida hapa na pale ya uchumi. Na ningetaka tu niambie watu wetu hapa Nyeri na Mlima Kenya, wengine wakiongea nyinyi mnyamaze. Hii maneno ya cost of fuel ni shida iko duniani. Bei ya mafuta imeongezeka pale kwa Waarabu. Hii vita ya Ukraine na Russia imeleta matatizo. Isipokuwa watu wataki kuongea ukweli. Ukilinganisha bei ya mafuta ya Kenya na nchi zetu zote jirani na zile ziko ng'ambo, yetu ndio iko chini zaidi. Hii mafuta si William Ruto ameongeza, ni Waarabu wameongeza. Waarabu ndio wenye visima. Hata kama Kuria alikuwa anasema tuchimbe yetu, hatuwezi chimba kwa sababu yetu haina chochote. It has nothing. Hata tukichimba hakuna kitu naweza toa. So wenye kuongeza mafuta ni Waarabu. Sasa huyu William Ruto mtoto wa wenyewe tunauliza yeye nini? Hatuna visima. Visima iko kwa Waarabu. Wamepandisha bei. What we have done ni pahali tuko na uwezo ndio tunasaidia. Mafuta ikipanda, sisi tunapunguza bei ya fertilizer. Sasa ndio ipate balance kidogo. Tunapunguza fertilizer. Kama ni hawa wakina mama wazee wote wamefikisha 70 years, tumetumana juzi, wote wameandikishwa wapate haki yao na isichelewe, ndio waweze kubalance vile maisha inaenda. So please, my brothers and sisters from.